Mtu wa kwanza muuaji ndani ya Kenya ni Mzee Jomo Kenyatta, hakuna anayemfikia akiwa ndani ya Kisumu na kuchipa. Tulikuwa nataka uambiwe wewe, muuaji mkubwa ndani ya Kenya ni Mzee Jomo Kenyatta. Aliua Kisumu, aliposhuka kwa Chikwa aliua watu. Hakuna muuaji mkubwa kumshinda yeye. Mtu wa pili ni Kibaki, aliua watu wengi kwa sababu ya ubinafsi. Na kujibu ujue mauaji nani wenye ambao wanaua sana kuliko wengine. Mtu wa tatu ni Uhuru Muigai Kenyatta 2017, yeye ameua sana. Wacha nikwambie, ndio maana yake mmerekesha kwenda kupitia wale watu. Mheshimiwa, niacheni. Usi alikuwa anaongea mmenyamaza. Mimi wanga nashikianza kuongea mwanza kuheko. Si mwacheni niongee. Corruption ya wizi ni Uhuru Muigai Kenyatta, hakuna mtu anayemfikia. Akiwa na Kibaki, kompyuta era, nani mwenye ambaye alisema? Sio Uhuru Muigai Kenyatta. Wizi si wizi. Wizi namba 2, pesa zetu za Kenya alienda akakopa teni, akaja akachenga nayo njia. Ushuru wako umewahi kumuuliza alipeleka wapi? Kwa sababu hakulipa teni. Mbona msinijibu haya masuala yangu? Sasa hizi Ruto ndio mwenye ambaye analipa. Je, unasema mwizi ni Ruto? Mwenye ambaye alichukua ushuru wako alifanya kazi gani? Uhuru Muigai Kenyatta. Muulizeni mnijibu. Alikopa tena na akaiacha hapo hapo. Mbona mnaeko? Mnaniambia kwamba watapiga kura ndani ya Bungoma. Vijana wa 73,000, angalia kwa simu. Waliojiandikisha kwa kadi ya kura ni wangapi? Kama unapita 19,000 na kulipa sahihi, angalia kwa simu. Wenye ambao mnaniambia kwamba wanaenda kubadilisha uongozi, angalia kwa simu na walipa hapa sahihi. Wakipita 19,000 wenye wamechukua kadi ya kupiga kura na walipa hapa sahihi. Hiyo Bungoma yenye ambayo mnaniambia vijana wanaenda kupiga kura. Wache kuenjoyana akili. Waheshimiwa, nakuja tena kitu cha pili. Je, vijana mko tayari kwenda kupiga kura? Na kama mko tayari, mtavumilia kuanzia asubuhi mpaka saa 10, wache shilingi 200 wanakawaji. Niko kwenye mata, sitatoka ndani ya mata. Niko kwa vijana. Sijui kama unanielewa. Nakuja kwa wale wale vijana wenye ambao mnaniambia hizi tabia za kupaka wino kwenye kucha mmeacha. Na kama umeacha umemwachia nani? Kwa sababu kasumba yenu ni hiyo.